Yalikusanywa yalikuwa ni shilingi milioni 18,083,115. Kwa mchanganuo ufuatao: kwa tarehe 12 mwezi wa 12 zilipatikana shilingi milioni 5,640,215. Tarehe 13 zilipatikana shilingi milioni 6,492,000 na shilingi 600, na siku ya mwisho tarehe 14 zilikusanywa shilingi milioni 5,950,000 na shilingi 300. Kwa tathmini iliyofanyika katika ukusanyaji wa mapato kwa mwezi Disemba inaonyesha mapato yaliyokusanywa katika kipindi hicho cha siku tatu, yaani tarehe 12 hadi 15, kwa sababu hapa tutumie siku masaa 24, kwa sababu walikuwa na tunafuata ufuatiliaji toka asubuhi saa 11 hadi saa 11 kesho yake. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika inaonekana katika hizo siku za ufuatiliaji mapato yalikuwa katika mwezi, yaani katika kipindi hicho cha siku tatu. Ufuatiliaji huo ulifanyika ulibaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato kwa huduma zinazotolewa. Upotevu wa mapato iliyobainika ni pamoja na wakusanyaji mapato kutotoa risiti kwa baadhi ya abiria, kutoa risiti zilizotumika. Hapa nifafanue kidogo kwamba kuna tunapoingia pale stendi tunatupaga zile risiti zetu bila kuchanwa kufanya nini. Kwa hiyo zile zile zinakuja zinakusanywa zinatolewa tena. Vivyo watoa risiti zile kutotoa risiti kwa abiria kwa madai ya ukosekanaji wa change. Kwa hiyo utakuta mara nyingi kuna mlolongo pale, sina change, mtu anaacha risiti anaendelea na safari yake. Wakusanyaji ushuru kupewa lola chache za risiti zinazoendana na makisio ya makusanyo ya siku. Katika zile mashine za EFD za post machine kunakuwa na risiti zile rola za che. Sasa zile zina idadi yake ya risiti zinazotoa. Sasa unakuta wanakuwa na lola chache kuliko makadirio ya siku hiyo. Kwa hiyo kuna kipindi inaonekana wanaishiwa risiti. Kwa hiyo mtu unapokuja ndio pale zinapotumika zile risiti ambazo zilikusanywa badala ya kuchanwa zikuchanwa zikakusanywa zikawekwa ndio zinapoanza kutumika. Pamoja na hayo, pia tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo mingine ipatayo 42 inayohusu elimu, maji, barabara, afya yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 15 na milioni 419 ambayo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Katika miradi hiyo, miradi 12 imebainika kuwa na mapungufu kama ifuatavyo: Wazabuni kushindwa kuwasilisha maombi kupitia mfumo wa NeST, hali inayopelekea ucheleweshwaji wa upatikanaji wa wazabuni. Hapa ina maana wazabuni wengi hawajapewa elimu ya jinsi gani ya kutumia mfumo katika kuomba kazi katika halmashauri zetu. Mbili, baadhi ya wazabuni kuchelewa kuwasilisha vifaa katika eneo la mradi. Tatu, bei elekezi ni ndogo tofauti na bei za soko, hali inayosababisha mlolongo mrefu wa kutangaza zabuni zaidi ya mara mbili.